Bwana Mungu awabariki sana. Bwana awabariki. Amen.
Bénisse.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nzuri na kwa ajili ya maabudu mazuri ambayo Mungu ametukubalia asubuhi ya leo.
Nous sommes reconnaissants au Seigneur pour ce moment qu'il nous a accordé et pour cette bonne adoration qu'il nous a donnée.
Hivi kabla sijawaalika wageni wetu, nitawaletea salamu.
Avant d'approcher nos visiteurs, je vais vous apporter des salutations.
Tuko na salamu za ndugu yetu Vincent wa kule Kakamega.
Nous avons les salutations de notre frère Vincent de Kakamega.
Amesalimia kanisa kwa jina la Yesu Kristo.
Il a salué l'Église au nom de Jésus-Christ.
Kuna ndugu yetu Mutoka Mbali ambaye ni msimamizi wa kanisa la Rusayo kule Goma DRC.
Nous avons notre frère Mutoka, lui qui est responsable d'une de nos églises là en RDC, à Goma.
Na vile vile ndugu Amosi na ndugu Sostene wamewasalimia kwa jina la Yesu Kristo.
Et également, les frères Sostène et Amos vous ont salué au nom de Jésus-Christ.
Sasa tunakwenda kuwakaribisha wageni ambao ndio mara ya kwanza wamekusanyika nasi asubuhi ya leo.
Ainsi, nous allons approcher nos visiteurs qui se sont réunis avec nous ce matin.
Nitawaomba kila mmoja aweze kusimama mahali alipo
Je demanderai que chacun puisse se lever là où il est
na atatuambia jina lake na mahali anakotoka.
et il nous dira son nom et d'où il vient.
Jisikie huru, simama tu mahali ulipo
Vous sentez-vous à l'aise, levez-vous là où vous êtes.
na kisha utajitambulisha kwa jina na mahali unakotoka.
Et puis, vous nous direz votre nom et d'où vous venez.
Karibuni. Mungu akubariki ndugu.
Soyez les bienvenus. Que Dieu vous bénisse, frère.
Bwana akubariki dada.
Que Dieu vous bénisse, sœur.
Hivi tutaanza na ndugu hapa kwa majina.
Ainsi, nous allons commencer avec le frère.
Je parle le français.
Ok.
Anasema Kifaransa.
Bon, je suis le frère Jean-Baptiste Mwanga Lukoki,
Ndugu anaitwa Jean-Baptiste Mwanga Lukoki,
pasteur à l'église Boubourou Tabernacle à l'Équateur.
ni mchungaji wa kanisa la huko Equateur, Ikweta ni huko DRC.
Alors, je suis venu avec ma famille.
Ndugu amekuja na familia yake.
Celle qui est en rouge, c'est ma femme.
Anasema yule ambaye yuko kule mwisho ambaye anavaa miwani na gauni nyekundu ni mke wake, ni dada yetu,
Et en vert, c'est ma fille cadette.
na binti yake kitenda mimba.
Nous sommes arrivés ici le mardi
Amesema kwamba wamefika hapa siku ya Jumanne, Tuesday,
et on est ici pour un traitement médical.
na wamekuja kwa ajili ya matibabu.
Et à cause de ça, vous pouvez aussi prier pour nous.
Na anasema vile vile msiwasahau katika maombi.
C'est ma femme et c'est ma fille aussi.
Na anasema kwa ajili ya mke wake na dada yetu binti yake kitenda mimba.
Alors, je profite de l'occasion de saluer l'église de Rondaï au nom du Seigneur Jésus.
Hivyo anatumia nafasi kuwasalimia kwa jina la Yesu Kristo.
Les frères de Boubourou dans l'Équateur en RDC,
Anasema wandugu wa huko
Boubourou, l'Équateur,
Buguru kule Equateur kule DRC,
ils m'ont demandé de partout où je passais que je salue les saints au nom de Jésus.
wandugu walimwambia kule kwenye anatoka kwamba mahali kote atapita asalimie wandugu na wadada kwa jina la Yesu Kristo.
Les frères de l'Assemblée de Pokola au Congo-Brazzaville au nord,
Wandugu wa kusanyiko la Congo Brazzaville kule kaskazini, pia
les frères de Brazzaville à Ovid Tabernacle
wandugu wa Brazzaville kwenye Eau Vive kule Tabernacle kule Congo,
et les frères aussi de Kinshasa,
na vile vile wandugu wa Kinshasa
vous ont tous salués au nom du Seigneur Jésus.
kwamba waliwasalimia kwa jina la Yesu Kristo.
Que Dieu vous bénisse.
Anasema Mungu awabariki.
Amen.
Mnapokea salamu? Amen. Basi nafikiri tunaweza, kwa sababu ya muda, ameshatambulisha pia jamaa. Mungu akubariki sana katikati yetu.
Que Dieu vous bénisse au milieu de nous.
Basi mjisikie huru, mko nyumbani.
Sentez-vous à l'aise, vous êtes à la maison.
Amen.
Basi hivi tunaenda kukaribisha mchungaji ndugu yetu, mhubiri wa leo, ndugu yetu Baseme.
Si nous allons inviter le prédicateur du jour, c'est notre frère Bassem.
Ni ndugu yetu Baseme. Hivi nawatakia mlo mwema.
Ainsi, je vous souhaite un bon appétit.
Merci. Mungu awabariki.
Que Dieu vous bénisse.
Nina uzima wa milele.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord bless every one of you.
Na Bwana abariki kila mmoja wenu.
We are very happy to be in this place once again.
Sisi ni wenye furaha sana kuwa mahali hapa mara tena.
First of all, the fact that we are here means that the Lord is giving us another opportunity
Na kwanza ile ambayo inaacha tunakuwa hapa ni kwa sababu Mungu ametupa hii fursa
to learn something from Him
ya kujifunza kitu fulani kutoka kwake
in order for us to be ready when He comes.
ili tuwe tayari wakati atarudi.
But when we look at the events of nowadays,
Lakini wakati tunaangalia hizo tokeo za leo,
there are many experiences that are showing us that the Lord is really about to arrive.
kuna mazoezi nyingi ambayo inatuhakikishia ya kwamba Bwana ni karibu kurudi.
And the wake-up call of every sermon must tell us that the Lord is at the door.
Kila sauti ya uamsho inapaswa kutuambia ya kwamba Bwana yu mlangoni.
So the reason why we gather is that we need to fine-tune our preparedness.
Na sababu inaacha tunakusanyika ni ili tujitayarishe.
Amen.
Amen.
So let us stand up and read in John chapter 15.
Simame na kusoma katika Yohana 15.
John 15,
Yohana 15
from verse 1.
kuanza mstari wa kwanza.
I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu hulikata, nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililolinena nanyi. Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Amina.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
in the name of our Lord Jesus Christ,
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
we come before you in all humility.
tunakuja mbele zako katika unyenyekevu wote.
We want to worship you again this morning.
Tunataka kuabudu mara tena asubuhi ya leo.
We submit before you.
Tunashujudu mbele zako.
We want to worship you in spirit and also in truth.
Tunataka tukuabudu katika roho na katika kweli pia.
Bless the reading of your word
Ubariki usomi wa neno lako
As people who know how to read, we can just read.
Kama vile watu ambao wanajua jinsi ya kusoma, tunaweza kusoma,
But we want understanding from you.
lakini tunataka kuelewa kutoka kwako.
We want teaching from you.
Tunataka mafundisho kutoka kwako.
We want the mind of Christ in what we have read.
Tunahitaji mawazo ya Kristo katika ile ambayo tumetoka kusoma.
We want the life of Christ in what we have read.
Tunataka uzima wa Kristo ndani ya hiyo mambo tumetoka kusoma.
This is the purpose of our presence this morning.
Hii ndiyo shabaha ya uwepo wetu hapa asubuhi ya leo,
Thus provide for the needs of every one of us
ili ufikie kujibu kwa mahitaji ya kila mmoja wetu,
and be the Alpha and the Omega,
na uwe Alfa na Omega,
because you must reign over your church,
kwa sababu unapaswa kutawala juu ya kanisa lako,
because you alone paid the price for our redemption.
kwa sababu ni wewe mwenyewe ndio ulilipa bei kwa ajili ya ukombozi wetu,
May all the glory be for you.
na utukufu zikurudilie.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
And I would like to specifically welcome our brother who is a visitor among us this morning.
Na nilitaka nikaribishe kwa kipekee ndugu yetu ambaye ni mgeni miongoni mwetu leo,
And it is very wonderful that he is here with his wife and his child.
na ni ajabu kuona kwamba iko mahali hapa pamoja na mke wake na binti wake.
This is a very good example
Hii ni mfano mzuri kabisa.
when there is a believer and the family is also a believer.
Wakati katika jamaa kuna mwamini na familia yote ni inakuwa ya waamini.
When Jesus speaks to someone,
Wakati Yesu anasema na mtu,
Jesus is pleased if that person welcomes him in his household.
Yesu anapendezwa ama anafurahishwa wakati huyo mtu anamwalika ndani ya nyumba yake.
Amen.
Amen.
If God has spoken to you
Mungu amesema na wewe,
and you've spoken to him,
na wewe ulisema naye
you have received him in your heart,
na umempokea katika moyo wako
you want to invite him in your family.
na unataka umwalike katika familia yako.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
This morning we want to emphasize what we were talking about last Sunday.
Asubuhi ya leo tunataka kukazia kwa ile ambayo tulizungumza Jumapili iliyopita,
And I hope that we are now going towards winding up this topic about the expressions or the languages of God's love.
na natumaini ya kwamba sisi pamoja tuko naenda hadi mwisho ya hii mada yetu ambayo kichwa chake ni vionyesho au lugha za upendo wa Mungu.
And we were saying that God's love has been expressed in different ways.
Na tulikuwa tunasema upendo wa Mungu inaonyeshwa katika hali mbalimbali.
God's love is sacrificial
Upendo wa Mungu ni upendo wa kutoa,
because John chapter 3 verse 16
kwa sababu Yohana sura 3 mstari wa 16
is telling us that God so loved the world that he gave his son.
inatuambia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake.
So he sacrificed his son.
Ni kusema alimtoa mwana wake.
God's love consists in showing sacrifice.
Upendo wa Mungu inahusu kuonyesha hali ya kujitoa.
And we also saw that that type of love was expressed in Abraham.
Na tuliona kwamba aina ya upendo ile ilionyeshwa na Ibrahimu.
When God wanted to test Abraham's love,
Wakati Mungu alitaka apime upendo wa Ibrahimu,
he asked Abraham to sacrifice his son Isaac.
alimuomba Ibrahimu amtolee mwana wake Isaka,
And Abraham did not doubt God's word.
na Ibrahimu hakushakia neno la Mungu,
And Abraham did not hesitate.
na wala Ibrahimu hakusita sita.
And we saw that Abraham traveled for more than 3 days
Na tuliona ya kwamba Ibrahimu alisafiri zaidi ya siku 3
because he actually wanted to sacrifice this son.
kwa sababu alitaka kweli kweli kumtolea mwana wake.
We see that the way Abraham demonstrated that love
Tuliona namna gani Ibrahimu alionyesha waziwazi hiyo upendo,
is an example that for every believer, love must be expressed through sacrifice.
na ilionekana waziwazi ya kwamba kwa kila muamini upendo unapaswa kuonekana katika hali ya kutoa kitu fulani.
You cannot say that there is God's love in you if you are holding on everything that you love.
Na hauwezi kusema ya kwamba upendo wa Mungu uko ndani yako wakati unafungia au unajifungia ile yote ambayo uko nayo.
There are so many things that we love in our lives.
Kuna mambo mengi ambayo tunapenda katika maisha yetu.
Maybe we love the properties that we have.
Huenda tunapenda mali ama utajiri ambao tuko nao.
Maybe we love the relationships that we have.
Huenda tunapenda uhusiano ambao tuko nao.
Maybe we love the titles that we hold.
Huenda tunapenda cheo ambao tuko nazo.
But many times when the Lord has called us,
Lakini mara nyingi wakati Bwana anatuita,
there are many things that we love,
kuna mambo mengi ambayo tunapenda,
and God wants us to separate ourselves from those things.
lakini Mungu anataka tujitenge na mambo haya.
Amen.
Amen.
And it's not easy to separate ourselves from everything we have.
Na si vyepesi kujitenga na mambo yote ambayo tuko nayo.
Maybe it is honors in our society.
Huenda ni heshima katika ujamii,
But God may ask you to separate yourself from that honor.
lakini Mungu anaweza kuambia ujitenge na hiyo heshima.
God may ask you to separate yourself from your friends.
Na Mungu anaweza kuambia ujitenge na rafiki zako.
God may ask you to separate from things that you hold on and that are very precious for you.
Na Mungu anaweza kuambia ujitenge na mambo ambayo unashikilia sana na wewe unaona ni ya thamani kwako.
And when that God's love is in you,
Na wakati upendo wa Mungu uko ndani yako,
one way for you to express to God that you love Him
njia moja tu yako kwa kuonyesha Bwana ya kwamba unampenda
is actually to let go of those things.
ni wakati unaachilia hiyo mambo.
Amen. And this is what Paul is saying,
Na ni ile ambayo Paulo anasema
that he also had many things that were very precious for him.
ya kwamba naye alikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa ya thamani kwake.
He was respected in his society.
Alikuwa anaheshimiwa katika ujamii wake,
He was respected in his denomination.
alikuwa anaheshimiwa katika dhehebu lake,
He had a very high title in his denomination.
na alikuwa na cheo kubwa katika dhehebu yake,
And maybe he was also paid very highly in his denomination.
na huenda hata alikuwa analipwa mshahara kubwa katika dhehebu yake.
But he says that because of the excellence of knowing Jesus Christ,
Lakini akasema kwa sababu ya uheri wa kumjua Yesu Kristo,
he let go of all those things.
aliacha hiyo mambo yote.
He left all the network of his friendships
Aliacha hiyo uhusiano wote ya urafiki wake
because he wanted to gain Jesus Christ.
kwa sababu alitaka ampate Yesu Kristo.
He sacrificed those things.
Alitoa, aliachilia hiyo mambo yote.
God's love is sacrificial.
Upendo wa Mungu ni upendo wa kutoa.
And you also may have given up a lot of things.
Na nyinyi mnaweza kuwa mliacha mambo mengi.
You may also have given up many things.
Unaweza kuwa uliacha mambo mengi.
And you have given those up because of the love of Christ.
Na uliacha hiyo mambo yote kwa sababu ya upendo wa Kristo.
And if there are things that are not according to the word of God,
Na kama Kuna mambo ambayo hailingamani na neno la Mungu,
if there are things that are really standing between you and God,
na kama kuna mambo ambayo zinajiweka kati yako wewe na Mungu,
the love of God, which is sacrificial, is telling you that you must give up.
upendo wa Mungu ambao ni upendo wa kutoa, iko inakuambia ya kwamba unapaswa kuacha mambo yale. Amen.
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 Because God's love, the way God expresses his love in you,
Kwa sababu upendo wa Mungu, namna ambayo Mungu anaonyesha upendo wake ndani yako ni kwamba na wewe unapaswa kujitoa.
is that you must sacrifice. And this is when Paul is saying,
Na ni ile ambayo Paulo anasema
what will separate from me from God?
sasa, ni nini ndio itanitenga na Mungu?
What?
Nini?
Is it riches?
Je, ni utajiri?
No.
Hapana.
What?
Ni nini basi?
There is nothing that can separate me.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kunitenga.
Amen.
Amen.
God's love is non-discriminatory
Na upendo wa Mungu hauna upendeleo,
because it is universal.
kwa sababu ni upendo wa dunia nzima.
God's love is for women.
Upendo wa Mungu ni kwa ajili ya wanawake, ni kwa ajili ya wanaume, ni kwa ajili ya Wakenya, ni kwa ajili ya Waafrika, ni kwa ajili ya wazungu, ni kwa ajili ya watu wa Marekani, ni kwa ajili ya ulimwengu wote.
It is for men. It is for Kenyans. It is for Africans. It is for Europeans. It is for Americans. It is for all humanity. Whoever believes.
Yeyote atakayeamini, inahusu yeyote atakayeamini.
Whoever believes. Amen.
Amen.
God does not want to discriminate.
Mungu yeye hataki kuwa na upendeleo.
It is for people who speak all languages.
Ni kwa ajili ya watu ambao wanazungumza lugha zote,
And because it is universal,
na kwa sababu ni ya ulimwengu mzima,
it is across continents.
inaenda katika bara zote,
It does not know the boundaries of races.
hayo aijue mipaka ya mainchi.
Hallelujah.
Amen.
When that love of God, when it is manifested in us,
Wakati upendo wa Mungu, wakati inadhihirika ndani yetu,
we don't know who is Congolese and who is Kenyan.
amen, hapo hatumjue Mkenya ni nani, Mkongomani ni nani,
We don't know who is Kikuyu and who is Kalenjin.
hapo hatujue Mkikuyu ni nani au Mkalenjin,
We don't know who is Rwandese and who is Burundese.
hapo hatujue nani ni Mnyarwanda, nani ni wa Burundi,
We don't know who is black person and who is a white person.
hatujue ni nani mweusi, ni nani mzungu.
Because our love is across boundaries.
Amen. Kwa sababu upendo wetu ni wa kuvuka mipaka.
It is love without borders.
Amen. Ni upendo bila mipaka.
Hallelujah.
Amen.
And when that love is really in a church,
Na wakati upendo uko kabisa kabisa ndani ya
you don't look at a brother according to where he's coming from.
hapo, hautatazama ndugu kulingana na mahali anatoka.
Because you see God in that person.
Amen. Kwa sababu wao unamwona Mungu ndani ya huyo mtu,
You know that Jesus shed his blood for that person.
na unajua kwamba Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya huyo mtu.
God loves that person
Mungu alipenda huyo mtu
in the way God loves you.
kama vile alikupenda.
So you love that person in the way you love yourself, because God paid a price for your redemption,
Ni kusema unapenda huyo mtu kama vile unavyojipenda mwenyewe. Amen. Kwa sababu Mungu alilipa bei kwa ajili ya ukombozi wako,
and he paid the price, the same price for that person.
na alilipa bei ile ile kwa ajili ya ukombozi wa huyo mtu.
Hallelujah.
Amen.
And because of that, Paul is saying, when faith came, when faith came, this faith which is universal,
Na kwa sababu ya hiyo, Paulo anasema wakati imani inakuja, wakati imani inakuja, hii imani ambayo ni ya watu wote,
it is for whoever believes.
ni imani kwa ajili ya yeyote atakayeamini.
He says, now, there is nobody who is a master and anybody who is a slave.
Anasema sasa hakuna sasa yule aliye mwalimu na mwingine mtumwa,
There is nobody who is a woman and who is a man.
na hakuna mwanaume au mwanamke.
There is no one who is a Jew and anyone who is a Gentile.
Sasa hakuna Myahudi na mtu wa mataifa.
So because of the blood of Jesus Christ,
Ni kusema kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo,
we have become one household,
amen, tumekuwa nyumba moja
and everybody is a brother or a sister.
na kila mtu ni ndugu au dada.
Amen.
Because it is universal.
Kwa sababu ni kwa ajili ya watu wote.
Because it is for whoever believes.
Kwa ajili ya upendo ni kwa ajili ya yeyote atakayeamini.
Amen.
Amen.
He has believed.
Yeye ameamini na dada ameamini, nimeamini.
She has believed. I have believed. We are the same household.
Sisi tuko kati wa nyumba moja. Amen.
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 This love is built on trust.
Amen. Hiyo upendo unajengwa juu ya kuaminia, kwa sababu
Because it is for whoever believes.
ni kwa ajili ya yeyote atakayeamini.
The person must believe.
Ni kusema huyu mtu anapaswa kuamini, na kwa kuamini inamaanisha hautashakia.
To believe means you don't doubt. Amen. You don't doubt.
Wewe haushakii, Mungu anakupenda na unasema amina.
God loves you. You say amen. God paid the price for you.
Mungu alilipa kwa ajili yako, unasema amina.
You say amen. If you repent your sins, you receive forgiveness for your sins.
Kama unatubu dhambi zako, unapokea msamaha wa dhambi zako, na kisha unasema amina.
And you say amen. If you don't believe, if you don't believe, if you don't trust, you don't receive.
Na kama hauamini, kama hauamini, kama hautumainie yeye, na hautapokea.
You receive redemption.
Unapokea ukombozi,
You receive the forgiveness of sins.
unapokea msamaha wa dhambi zako,
You receive the promise of the Holy Spirit.
unapokea ahadi ya Roho Mtakatifu kama unaamini.
If you trust.
Amen.
If you trust.
Kama unaamini, na kama hauamini na hautapokea.
If you don't trust, you don't receive.
Amen.
Everything we receive from God
Kila kitu ambacho tunapokea kwa Mungu,
is because it's a promise.
amen, ni kwa sababu ni ahadi kwanza,
It's a promise from the Alpha and the Omega.
ni ahadi kutoka kwa Alfa na Omega,
It is a promise for that one, the Creator who loves us.
ni ahadi ya kutoka kwa yule muumbaji ambaye alitupenda,
It's a promise from our Father.
ni ahadi kutoka kwa Baba wetu.
And when he says something, he means what he says.
Amen. Na wakati anasema kitu, yeye anamaanisha kile ambacho anasema.
And if he says he will do something, he will do what he says.
Na wakati anasema atafanya kitu, atakifanya.
And when we hear what God says,
Na wakati unasikiliza ile ambayo Mungu anasema,
when we hear what God promises to do,
wakati unasikia ile ambayo Mungu aliahidia kutenda, amen, tunasema amina.
we say amen. Because we say, let it be so.
Kwa sababu hapo tunasema na itendeke hivyo.
God's love is built on trust.
Na upendo wa Mungu unajengwa juu ya kutumaini.
Whoever believes.
Yeyote atakayeamini.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says, whoever believes may not perish.
Na Biblia inasema yeyote atakayeamini ili asipotee.
May not perish.
Ili asipotee.
Hallelujah.
Amen.
May not perish. It means that God's love is redeeming.
Asipotee. Inamaanisha kwamba upendo wa Mungu ni upendo wa kukomboa, ni kwa ajili ya ukombozi kwa kila mmoja yeyote
It is for redemption for all of us who were scattered
ambao walikuwa wamesambazwa katika dhambi.
in sins. We were walking according to our own thoughts.
Tulikuwa tunatembea kulingana na mawazo yetu,
We were walking according to the customs of this world.
na tulikuwa tunatembea kufuatana na tabia za hii dunia.
We wanted to get drunk like everyone else.
Tulitaka tulewe kama vile mtu yeyote,
We wanted to be prostitutes like everyone else.
na tulitaka tufanye ukahaba kama vile kila mtu yeyote,
We wanted to love money like everyone else.
na tulitaka kupenda pesa kama vile kila mtu yeyote,
We spoke evil things like everyone else.
na tulisema mambo mabaya kama vile kila mtu yeyote angeweza.
Every one of us, we were lost.
Kila mmoja wetu tulikuwa tumepotea
And we were doomed to perish.
na tulikuwa tunatayarishwa kuangamizwa, lakini upendo wa Mungu
But God's love is so that we do not perish.
shabaha yake ni ili tusipotee,
So that we do not perish.
ili tusipotee. Amen.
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 And because the purpose of God
Na kwa sababu shabaha ya Mungu
in his love is so that we do not perish, so we can say
katika upendo wake ni ili tusipotee, ili na hapo tunaweza kusema na uhakika,
with confidence that God's love is redeeming.
amen, ya kwamba upendo wa Mungu ni upendo wa kukomboa, ni upendo wa kukomboa.
It is redeeming. Hallelujah.
Amen.
It's to go And look for us as we were lost,
Ni kuenda kututafuta kule ambapo tulikuwa tumepotea
so that we do not perish.
ili tusipotee.
And that love, which is God's love, when it is manifested in us,
Na hiyo upendo ambao ni upendo, wakati inadhihirika ndani yetu,
when it is expressed in us,
wakati inaonyeshwa ndani yetu,
we also show redeeming love.
na sisi tunaonesha upendo wa kukomboa.
We show redeeming love
Tunaonesha upendo wa kukomboa
when we are concerned about the lives of other brothers and sisters.
ni wakati tunasikia tunahusika na maisha ya wandugu na wadada,
Because you know that God has saved you,
kwa sababu unajua ya kwamba Mungu amekuokoa,
you know where you came from,
unajua mahali unatoka,
you know that you were in sins.
unajua ya kwamba ulikuwa katika dhambi.
God redeemed you from sin.
Mungu alikukomboa toka dhambi.
You were a slave for Satan.
Ulikuwa mtumwa wa shetani,
But God redeemed you.
lakini Mungu alikukomboa.
When you see a brother doing something which can lead to death,
Wakati unaona ndugu anafanya kitu ambacho kinaweza kumbeba katika kifo,
when you see a sister doing something that can lead her to death,
na wakati unaona dada anafanya kitu kinaweza kumbeba katika kifo,
you feel that you are not happy in your heart.
unahisi ya kwamba hufurahi ndani ya moyo wako, haufurahi, unasikia unahuzunika.
You are not happy. You are afflicted. And the love of Christ, which is redeeming love, because it is in you.
Sasa upendo wa Kristo ambao ni upendo wa kukomboa, kwa sababu uko ndani yako.
And when Jesus Christ knew so that you were going to be lost,
Sasa na wakati Bwana alijua ya kwamba utapotea, alienda kukutafuta.
he went to look for you. When that love is acting in you,
Sasa wakati wa upendo uko unatenda ndani yako,
you will go to speak to your brother.
amen, utaenda na kusema na ndugu yako,
You will go to speak to your sister.
utaenda kusema na dada yako,
Because you want your sister
kwa sababu unataka dada yako asipotee.
not to perish.
Amen.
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 And when you do that,
Na wakati unafanya hivyo, wakati unafanya vile pamoja na upendo, upendo wa Mungu ndani yako,
with love, the love of God is in you. And that love is a redeeming love.
na hiyo upendo ni upendo wa kukomboa.
That love is not condemning love.
Hiyo upendo si upendo wa kuhukumu.
So you will not condemn the sister.
Ni kusema hutahukumu dada,
You will not condemn the brother.
hutahukumu ndugu.
Because you want to gain that brother.
Amen. Kwa sababu unataka umpate huyu ndugu,
You don't want them to perish.
hutaki wapotee. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's when you go to see your brother.
Ndio kwa maana wakati unaenda ona ndugu yako, unaenda ona dada yako,
You go to see your sister and say, what you are doing, my brother, my sister,
kisha unamwambia hii ambayo unafanya ndugu yangu, dada yangu,
is not according to the word of God.
hailingamani na neno la Mungu.
So please stop this.
Tafadhali acha kutenda hivyo, na kama hauache utapotea.
If you don't stop, you will perish. But God's love for you,
Lakini upendo wa Mungu kwa ajili yako, hiyo upendo wa Mungu,
this love of God, this is what is actually coming, pushing me to come to you.
ile upendo ndio inanisukuma nikuje kwako.
Hallelujah. If you do that with love,
Kama unafanya hiyo na upendo,
you will find the right language to speak to your brother and your sister.
amen, hapo utapata usemi mzuri wa kuzungumza na ndugu yako au dada yako.
Amen.
Amen.
You will find the right words.
Utapata maneno yanayofaa,
The words which will attract that person to Christ.
maneno ambayo zitavutia huyo mtu kwa Kristo.
Hallelujah.
Amen.
And when you are concerned about the condition of your brother and your sister,
Na wakati unahusika na hali ya ndugu yako au dada yako,
you can say, I know that my brother or my sister is in this situation,
unaweza kusema najua kwamba ndugu yangu, dada yangu katika hii hali,
but I don't know how I can explain this to him or to her.
lakini sijui namna gani nitaweza kumfasiria hii mambo.
Let me pray.
Acha niombe.
Let me pray for my brother.
Acha niombee ndugu yangu.
Let me pray for my sister.
Acha niombee dada yangu.
Amen.
Amen.
That love which leads you to pray for this person is the redeeming love.
Amen. Hiyo upendo ambao inakuongoza kuombea ndugu yako, dada yako, ni upendo wa ukombozi.
Amen.
Amen.
You pray for them.
Unawaombea, inamaanisha unajua ya kwamba Mungu hafurahi na ndugu yako na dada yako,
It means that you know that God is not happy with your brother, with your sister, and you come in between them
wewe unaingia katikati yao na unasema, Mungu,
and you say, God, do not destroy my brother.
usiharibu ndugu yangu, usiharibu dada yangu,
Do not destroy my sister. Look at their condition.
tazama hali yao, ninawaombea.
I pray for them.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to reconcile my brother with you.
Nataka nipatanishe ndugu yangu na wewe.
If you want me to go and speak to my brother,
Kama Mungu unataka niende na kusema na ndugu yangu, unipe basi useme, unipe lugha namna gani nitasema ili
give me the language. Give me the language. How can I speak so that my brother does not go further?
ndugu yangu asiende tena mbali mbali zaidi.
Zaidi. Amen.
Amen.
So he does not go further,
Ili asiende mbali zaidi,
because if I don't speak well, he will go further.
kwa sababu kama siseme naye vizuri ataenda mbali zaidi na wewe.
So if you want me to go and speak to them,
Kama unataka niende na niseme nao, unipe lugha ili wakati nitasema nao,
give me the language. So when I speak to them, so that they can see your love.
ili waone upendo wako. Amen.
Hallelujah.
Amen.
And God will do that.
Na Mungu ataifanya kwa sababu
Because the love of God, which is in you, is a redeeming love.
hiyo upendo wa Mungu ambao uko ndani yako ni upendo wa kuokoa, na ni ile ndio Musa alifanya, ni ile ndio Musa alifanya kwa ajili ya wana wa Israeli.
This is what Moses did. This is what Moses did for the people of Israel. Hallelujah.
Amen.
When they sinned,
Wakati walifanya dhambi,
he came and he said, God,
alikuja na akasema, Mungu tafadhali,
please, because of Korah,
kwa sababu ya Kora na Dathani na Abiramu
Dathan, and Abiram, who have rebelled against you
ambao wamekuwa waasi dhidi yako,
and who have influenced the congregation,
ambao wameshawishi kusanyiko,
will you destroy all this congregation?
kwa ajili ya watu watatu utaharibu kusanyiko lote.
Please, God, these are your people.
Tafadhali, hao ni watu wako, huwezi kufanya hivyo, tafadhali.
You can't do that. Please. God changed his mind.
Na Mungu akabadilisha wazo lake. Amen.
He said, okay, Moses, I've listened to you.
Akasema, okay, Musa, nimekusikiliza, sasa wewe uende, kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya upendo wako wa ukombozi, kwa ajili umewasemea, sasa wewe uende na useme nao,
Now, you go because of your love, because of your redeeming love. Now you are talking for them. Now you go. Speak to them also. Speak to them. Tell them to get away from the tent of Korah, Dathan, and Abiram.
uwaambie wajitenge na mahema ya Kora, Dathani na Abiramu.
If they accept, I will not destroy them.
Wakikubali sitawaharibu.
Hallelujah.
Amen.
This is redeeming love.
Hii ni upendo wa ukombozi. Amen.
And when this love is acting in your heart,
Wakati wa upendo uko unatenda ndani ya moyo wako, na wewe utatenda kama Musa.
you will act like Moses.
Amen.
Hallelujah. And Brother Branham is saying that love is power.
Na ndugu Branham anasema ya kwamba upendo ni nguvu, ni nguvu,
It is power. There is no power like love.
na hakuna nguvu kushinda upendo.
There is no power like love.
Hakuna nguvu kushinda upendo.
Amen.
Amen.
When you love a woman and you want to marry her, hallelujah, you want to marry her, you will know how to speak to her.
Wakati unapenda mwanamke na unataka kumuoa, amen, na unataka kumuoa, utajua jinsi ya kusema naye.
Amen.
Amen.
You will know how to speak to her.
Utajua jinsi ya kusema naye.
You will know how to go about it.
Utajua jinsi mbinu zote ili uende.
Even if she does not pay attention to you,
Hata kama yeye haweke makini kwa ile ambayo unasema, kwanza hakuone uko katika kusanyiko na yeye hakuone,
she doesn't see you. You are in a congregation. She doesn't see you. You will know how to make yourself known to her.
utajua jinsi ya kujifanya ili akuone. Amen.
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 And maybe she doesn't talk much.
Na wala huyo binti asemaki mingi,
She does not talk to men.
haongeaki na wanaume.
Hallelujah.
Amen.
You will know how to talk to her.
Utajua jinsi ya kusema naye.
Hallelujah.
Amen.
I don't know what you will do, but you will know what to do.
Sijue mimi ndio utafanya, lakini utajua kile na utajua jinsi ya kusema.
And you know how to speak. And even if she says no
Na hata kama akisema hapana mara ya kwanza, wewe hutakatishwa tamaa.
for the first time, you will not be discouraged. Hallelujah.
Amen.
Because of the love.
Kwa sababu ya upendo.
And one day, you will tell her, ha ha ha, you know, when I wanted to marry you, you gave me a hard time.
Na siku moja utamwambia, unajua wakati nilitaka nikuoe, wewe ulinitosha jasho.
Amen. You gave me a hard time.
Amen. Ulinitosha jasho kabisa.
And she will say, yes, I remember.
Na atasema ndio, nakumbuka.
You were very persistent.
Wewe kabisa hukukata tamaa, uliendelea tu kukudumu.
Even when I didn't pay attention,
Na wakati hata nilikuwa siko makini kwa wewe, kwa ile ambayo unasema,
you knew how to attract my attention.
ulijua namna gani ya kuvutia makini yangu,
Until I understood
hadi nilifikia kuelewa ya kwamba kweli kweli ulinipenda, na nilikupenda kwa sababu wewe ndio ulinipenda wa kwanza.
that you really loved me. And I loved you because you first loved me. You demonstrated to me that you loved me.
Ulinionyesha kweli kweli ya kwamba unanipenda.
Hallelujah.
Amen.
God's love is redeeming.
Upendo wa Mungu ni upendo wa ukombozi.
God's love is life-giving.
Upendo wa Mungu unapana uzima.
Aha, it's life-giving.
Unapana uzima.
The life which is in us.
Hiyo uzima ambao uko ndani yetu.
The life which is in us.
Uzima ambao uko ndani yetu
It is the love of Jesus Christ.
ni upendo wa Yesu Kristo.
For us not to perish.
Ili tusipotee,
Let me say again.
acha niseme mara tena,
The Swahili translation of that verse is not correct.
tafsirio katika Kiswahili ya hiyo shairi haiko sahihi kabisa.
Let me explain this because of this.
Acha nifasirie ile kwa sababu ya hii.
The life of it which is in us,
Hiyo uzima ambao uko ndani yetu,
that we receive from that we receive from God,
ile uzima ambao tunapokea kutoka kwa Mungu,
it is not the life that we get when we eat meat or fish.
si uzima ambao tunapokea wakati tunakula nyama, samaki.
When we eat fish and meat,
Wakati tunakula nyama na samaki,
when we eat vegetables and fruits,
wakati tunakula mmea na matunda,
we receive some temporary life.
tunapokea uzima wa muda mchache.
That is why we eat in the morning.
Na ndio kwa sababu asubuhi tunakula, na wakati tunakula asubuhi tunapata nguvu fulani,
And when we eat in the morning, we get some strength. And at 12 or at 1, we start becoming hungry again.
na mchana kutwa ama saa 7 tunahisi tuna njaa tena.
And if you drink a glass of milk in the morning,
Na kama ulikunywa glasi moja ya maziwa asubuhi,
around midday or 1 p.m., you start feeling that you need another glass of milk.
mchana kutwa hapo pa saa 7 utahisi ya kwamba unahitaji glasi nyingine ya maziwa,
Because the life that you receive from the glass of water or the glass of milk,
kwa sababu hiyo uzima ambao ulipata toka kwa hiyo glasi ya maziwa
it is temporary.
ni uzima wa muda, ni uzima wa muda.
It is temporary. The life we get by eating chicken,
Hiyo uzima ambao tunapata kama wakati tunakula kuku ni uzima wa muda.
it is temporary. Amen.
Amen.
And Jesus said,
Na Yesu alisema
we cannot live by bread alone,
hatuwezi kuishi kwa mkate tu,
but we live from every word that proceeds from the mouth of God.
lakini kuishi kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu.
So the life that we get from Jesus,
Ni kusema uzima ambao tunapokea kutoka kwa Yesu Kristo si uzima wa muda, si uzima wa siku moja, na si kwa mwaka moja tu, ni uzima wa milele.
it is not temporary. It's not for one day. It's not for 1 year. It is eternal life. Hallelujah.
Amen.
So in order for us to survive in a day,
Sasa Ili sisi tuishi muda wa siku, tunakula chakula ya kimwili, tunakula mkate
we eat food. We eat bread. In order for us to live eternally,
ili tuishi milele.
we eat the life which is in Jesus Christ.
Amen. Hapo tunakula uzima ambao uko ndani ya Kristo Yesu, na huo uzima
And that life is in the word of Jesus Christ.
uko ndani ya neno ya Yesu Kristo.
When you believe the word of Jesus Christ,
Wakati unaamini neno la Yesu Kristo,
you must believe that there is the life of Christ in that word.
unapaswa kuamini ya kwamba ndani ya hilo neno mna uzima.
You receive the life of Christ in that word.
Unapokea uzima wa Kristo ndani ya hilo neno.
Hallelujah.
Amen.
You kill a chicken
Unachinja kuku ili ukule kuku,
to eat the chicken, to give food to your children.
ili upatie watoto wako chakula.
Hallelujah.
Amen.
For God to give you eternal life,
Sasa ili Mungu akupe uzima wa milele,
He accepted to give His Son
amen, alikubali kutoa mwana wake
so that the life which is in the Son,
ili uzima ambao uko ndani ya mwana,
that life which is in the blood of Jesus Christ,
huo uzima ambao uko ndani ya damu ya Yesu Kristo,
that life which is in the flesh of Jesus Christ,
huo uzima ambao uko ndani ya mwili wa Yesu Kristo, hiyo uzima ije ndani yako.
may come into you. Hallelujah.
Amen.
And now when that life is in you, you cannot perish.
Wakati wa uzima uko ndani yako, amen, hauwezi kuharibika.
Aha, yes, yes.
Amen.
You cannot perish.
Ni vema, huwezi kuharibika.
That is why, even if you die because of an accident, even if you die because of a bullet and you are buried, there is a promise that if you die and that life of Christ is in you,
Na ndio kwa sababu hata kama unakufa kwa sababu umefanya ajali, hata kama unafariki kwa sababu wamekupiga risasi na unazikwa, amen, kuna ahadi ya kwamba hata ukifa na hiyo uzima wa Kristo uko ndani yako, amen, unaweza kutumainia ufufuko kwa sababu huwezi kuharibika.
you can hope to be resurrected because you cannot perish. You don't perish because of the life of Christ is in you.
Hutaharibika kwa sababu uzima wa Kristo uko ndani yako.
Hallelujah. So the right interpretation of this verse
Amen. Kusema tafsirio sahihi ya hiyo andiko ni si kwamba usipotee ama kupoteza njia yako, mtu ambaye hajui njia, lakini ni ili usiharibike.
is not to be lost, to lose your way, someone who doesn't know the way, but it is to perish. Aha, yes, to perish.
Amen. Yes. Ili usiharibike.
You cannot perish.
Huwezi kuharibika kama unaamini neno la Mungu.
If you believe the word of God, you can age.
Unaweza kuzeeka, ndio, unaweza kuzeeka na unaweza ona kikunjo kwa uso na unaweza kugonjwa,
Yes, you can age. And you can see wrinkles. And you can fall sick. But if the life of Christ is in you,
lakini kama uzima wa Kristo uko ndani yako, na hata ukifa unazikwa,
and even if you die, you are buried. Then because of the life of Christ in you,
lakini kwa sababu ya uzima wa Kristo ndani yako utafufuka.
you will resurrect.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And if you don't die, when Jesus comes, when he comes, if you are still alive, even if you are in hospital, and the Lord comes when you are in hospital,
Na kama wafariki, wakati Yesu anakuja, wakati atakuja, na kama utakuwa kingali unaishi, hata kama uko katika hospitalini huko, na Bwana anakuja wakati uko katika hospitali, amen, mwili wako utabadilika
your body will be changed because of the life of Christ which is in you.
kwa sababu ya uzima wa Kristo uliko ndani yako.
So you can't perish.
Ni kusema huwezi kuharibika.
No, you can't perish.
Kweli huwezi kuharibika kwa sababu upendo wa Mungu ni upendo wenye kutoa uzima, kupana uzima.
Because the love of God is life-giving. Hallelujah. It's life-giving.
Ni upendo wa kupana uzima.
So we can have an accident.
Nikisema tunaweza pata ajali,
We can have malaria.
tunaweza pata malaria, tunaweza hata kufariki, lakini amen, uzima wa Kristo uko ndani yetu.
We can die. But the life of Christ is in us. Hallelujah.
Amen.
Let me now insist here.
Acha sasa nikazie hapo upendo wa kuunganisha.
The binding love. When the Lord says,
Wakati Bwana anasema
I am the vine,
mimi ni mzabibu,
my Father is the vine dresser.
Baba yangu ni mkulima, ndiye,
Yes. And you are the branches.
na nyinyi ni matawi.
Hallelujah.
Amen.
My Father is the vine dresser.
Baba yangu ni mkulima
And I am the vine,
Mimi ni mzabibu, sasa nyinyi ni matawi.
and you are the branches. You cannot bear fruit except if you abide in me.
Hamuwezi kuzaa matunda isipokuwa tu nyinyi munabaki ndani yangu.
Amen.
Amen.
If you don't abide in me,
Na kama hamdumu ndani yangu, hamuwezi kuzaa matunda.
you cannot bear fruit. Jesus is saying that the love that he has for us,
Yesu anasema ya kwamba hiyo upendo ambayo yuko nayo juu yetu,
in order for us to receive his life,
ili tufikie kupokea uzima wake,
in order for us not to perish,
ili tusiharibike.
it must not be that we stay with him only for one day or only for 1 week.
Ili tusiharibike haimaanishi kwamba tunaweza kubakia naye kwa ajili ya wiki moja.
We must abide in him.
Tunapaswa kukaa ndani yake.
It is a long-term relationship.
Ni kusema ni uhusiano wa kukawia.
Amen.
Amen.
It's a long-term relationship.
Ni uhusiano wa kukawia kabisa.
This is what the pastors say when they are uniting two people.
Na ni ile ndoa wachungaji wanasema wakati wanaunganisha ndoa ya watu wawili.
Yes, they tell the husband and the wife
Wanamwambia bwana na mke wake,
that it is for good times and for bad times.
anawaambia mtabaki pamoja katika mateso, katika raha.
If your partner is sick,
Kama mwenzi wako anagonjwa,
you still remain together.
utadumu tu kubaki naye.
If the husband becomes poor,
Kama mume wako anakuwa maskini,
you will still remain with your husband.
utabaki tu na mume wako.
It is for good times and for bad times.
Ni katika mateso, katika raha.
So you must stay together.
Ni kusema mnapaswa kubaki pamoja.
Amen.
Amen.
This is what the Bible says.
Ni ile ndio Biblia inasema.
And this is what he is telling us.
Na ndio ile Yesu anatuambia.
He is saying, my congregation,
Anasema kusanyiko langu,
I am the vine.
mimi ni mzabibu,
You are the branches.
nyinyi ni matawi.
Even if you are a prophet, you are a branch.
Hata kama wewe ni nabii, wewe ni tawi tu.
Even if you are a doctor, a teacher, you are a branch.
Hata kama wewe ni mwalimu, wewe ni tawi.
Even if you speak in tongues,
Hata kama unasema kwa lugha, wewe ni tawi tu.
you are a branch. Even if you are prayerful,
Hata kama unaombaka sana, wewe ni tawi tu.
you are a branch. Even if you are a pastor,
Hata kama wewe ni mchungaji, wewe ni tawi.
you are a branch.
Amen.
Hallelujah. And if you don't abide in me,
Kama haukae ndani yangu
and I abide in you,
na mimi nikae ndani yako, hata kama unasema kwa lugha itakuwa ni kwa bure.
even if you speak in tongues, it will be nothing. Even if you preach, it will be nothing.
Hata kama unahubiri itakuwa ni kwa bure. Amen.
Hallelujah. I am the vine and you are the branch.
Mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi.
Church of God, we must understand that we are branches.
Kanisa la Mungu tunapaswa kuelewa ya kwamba sisi ni matawi, sisi ni matawi, kanisa la Mungu.
We are branches, Church of God. It does not matter what your ministry is.
Haijalishi huduma yako ni gani, sisi ni matawi.
We are branches. If you love your pastor,
Kama unapenda mchungaji wako,
understand that your pastor is also a branch.
elewa ya kwamba mchungaji wako pia ni tawi. Amen.
If you love this brother because he's a good preacher, understand that he is a branch and he must remain abiding to the vine,
Kama unapenda huyu ndugu kwa sababu ni mhubiri mzuri, elewa ya kwamba yeye ni tawi. Amen. Anapaswa kukaa ndani ya mzabibu kwa sababu upendo wa Mungu
because the love of God, which must be expressed in everybody,
ambao unapaswa uonekane ndani ya kila mtu,
for that body, that person to produce a fruit,
ili huyu mtu afikie kuzaa matunda,
a fruit which has a meaning for Jesus Christ.
matunda inayokuwa ya maana kwa ajili ya Yesu
Because we can produce fruits which are not good for God's table.
Amen. Kwa sababu tunaweza kuzaa matunda ambayo si ya maana kwa meza ya Mungu.
Amen.
Amen.
Sometimes you eat an apple
Wakati mwingine unakula hiyo matunda hapo
and you feel it's not really good.
na unahisi ya kwamba hii imeharibika, huenda ama haiko nzuri.
Or you eat a pineapple,
Wana unakula nanasi, unasikia una shida na meno yako.
you have problem with your teeth. Amen.
Amen.
Because the fruit is not good.
Kwa sababu hiyo tunda si nzuri.
And Jesus does not want to see these fruits on his table.
Sasa na Yesu hahitaji aone matunda kama yale kwa meza yake.
Hallelujah.
Amen.
For us to produce a good fruit,
Ili tuzae matunda mazuri,
we must remain attached to the vine.
amen, tunapaswa kubaki tukiambatana na mzabibu.
The love of God is telling us that we should not go away.
Upendo wa Mungu hivyo inatuambia, amen, ya kwamba hatupaswi kuenda mbali,
We should not go anywhere else.
hatupaswi kuenda mahali popote,
We must remain with him.
tunapaswa kubaki pamoja naye.
Don't follow a man.
Usifuate mwanadamu, ubaki na Mungu.
Stay with God. Don't follow your preacher.
Usifuate mhubiri wako, baki na Bwana.
Stay with God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because everybody must remain attached to the vine.
Kwa sababu kila mmoja anapaswa abaki akiambatana na mzabibu.
Hallelujah.
Amen.
Without this binding love,
Bila huyo upendo wa kuunganisha,
I don't know how will your, in French it is amour attachant.
hiyo upendo ya kuambatanisha, upendo wa kuambatanisha.
Yes. Attachant. Yes.
Yes, vema.
Yes. And it's for forever.
Na ni upendo wa milele, ama inaambatanisha milele, inaambatanisha milele yote.
It's forever.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, we were talking about Abraham the other day,
Unajua siku iliyopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu Abrahamu na tulikuwa tukisema ya kwamba
and we were saying that this old man,
huyu mzee huyu
more than 100 years old,
ambaye alikuwa na miaka zaidi ya 100,
God told him to walk from Beersheba
Mungu alimwambia asafiri kutoka Beersheba
to the mountain where he was supposed to sacrifice Isaac.
enda hadi hiyo mlima Morija, mahali ambapo alipaswa kwenda kumtolea mwana wake.
And this old man,
Na huyu mzee
he walked for more than 3 days.
alisafiri, alitembea zaidi ya siku 3.
Amen.
Amen.
If you look at the distance between Beersheba and Horeb,
Na ukiangalia hiyo distance kutoka Beersheba hadi Morija,
yes, Mora, yes.
ndio Morija
It is more than 70 kilometers.
ni zaidi ya kilomita 70.
And this old man had to walk for more than 3 days.
Na huyu mzee alipaswa kutembea zaidi ya siku 3.
If your love is not binding love,
Kama upendo wako sio upendo wa kuambatanisha,
you will be tired after one day.
utachoka kisha siku moja.
Amen.
Amen.
You will change your mind after one day.
Hapo utabadilisha mawazo yako kisha siku moja tu.
If your love is not a binding love,
Kama upendo wako si upendo wa kuambatanisha,
these young people with whom you are, you Abraham,
au vijana ambao uko nao wewe Ibrahimu,
because Abraham was going with some of his servants.
kwa sababu Ibrahimu alienda na wamoja watumishi wake.
If they ask you, Dad, where are we going?
Sasa kama wanakuuliza, baba, tunaenda wapi?
Why are we not arriving?
Na kwa nini hatujafika?
Are you sure about this revelation that you have?
Je, una uhakika na hiyo ufunuo ambao uko nao?
If your love is not a binding love,
Kama upendo wako si upendo wa kuambatanisha,
you will change your mind during the journey.
utabadilisha wa mawazo yako katika safari.
And many brothers and many sisters have already been tired.
Na ndugu wengi na wadada wameshachoka.
You know many people
Unajua watu wengi,
15 years ago,
kumepita miaka 15 imepita,
they believed in Christ.
Walimwamini Yesu Kristo
And they sang in the choir.
na waliimba hata katika kwaya,
But you don't see them anymore with Jesus
au waone tena pamoja na Yesu
because they are tired.
kwa sababu wamechoka.
Hallelujah.
Amen.
So this binding love is telling us we must stay there.
Sema hiyo upendo wa kuambatanisha iko inatuambia, amen, tunapaswa kubaki hapo.
When we have taken the decision to be with Jesus,
Wakati tumechukua kusudio ya kukua na Yesu, tunapaswa kutembea, tunapaswa kutembea,
we must walk. We must walk. We must continue to walk with him.
tunapaswa kuendelea kutembea naye.
It is a long-term relationship.
Ni uhusiano wa muda mrefu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, he's saying,
Sasa anasema,
let me go back to John chapter 15.
nirudie katika Yohana 15.
In John 15,
Yohana 15 anasema
he says, verse 3, you are already clean because of the word which I have spoken to you.
mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi.
Hallelujah.
Amen.
Here, Jesus is saying,
Hapa Yesu anasema
pay attention to my word.
muweke makini yenu kuneno langu,
If you want to be clean,
na kama mnataka muwe safi,
receive only the word of God.
nyinyi mpokee tu neno la Mungu,
Believe only the word of God.
muamini tu neno la Mungu.
If you believe the word of God,
Kama unaamini neno la Mungu, Yesu anasema kwanza umekwisha kusafishwa.
Jesus is saying, you are clean. Hallelujah.
Amen.
So when Jesus says that he wants a church and he's going to build a church,
Wakati Yesu anasema ya kwamba yeye anataka kanisa na yeye atajenga kanisa,
he knows that this church
anajua ya kwamba hili kanisa
is made of people that he has gone to look for in dustbins.
anajua ya kwamba hii kanisa itaundwa na watu ambao atakuwa ametosha katika jalala.
Yes, yes.
Ndio. Ndio.
Who was not in a dustbin?
Nani ndio hakuwa katika kialala?
In a dustbin of drunkards.
Katika kialala kia pombe,
In a dustbin of liars.
katika kijalala hiyo ya uongo,
In a dustbin of people who speak evil about others.
katika kialala kia watu ambao wanasema mabaya wengine,
In a dustbin of adulterers.
katika kialala kia usharati.
Every one of us, he called us from dustbins.
Kila mmoja wetu Yesu alituita toka katika jalala.
Hallelujah.
Amen.
And when he calls you,
Sana wakati anakuita, wakati unatubu, Biblia inasema anasamehe dhambi zako.
when you repent, the Bible says he forgives your sins. Amen.
Amen.
When he forgives your sins, then he starts to teach you.
Na wakati anasamehe dhambi zako, amen, hapo anaanza kukufundisha,
He starts to educate you.
anaanza kukuelimisha,
He starts to tell you who you are.
anaanza kukuambia uko nani,
You were a sinner, but now you are a member of my household.
ulikuwa mwenye dhambi, lakini sasa umekuwa mwanamemba wa nyumba yake. Amen.
You are leading your life according to what the world is showing there.
Ulikuwa unaishi maisha yako kulingana na ile ambayo dunia ilikuwa inakuonyesha, lakini sasa katika nyumba yangu
But now in my household, I want you to listen to my word.
ninataka usikilize neno langu.
My word will be your food.
Neno langu litakuwa chakula chako.
My word will be your drink.
Neno langu litakuwa kinywaji chako.
My word will clean you
Neno langu litakusafisha
from the desire of alcohol,
toka katika hiyo tamaa ya pombe,
from the desire of fornication, from the desire of money.
toka tamaa ya uzinzi, toka tamaa ya kupenda pesa.
My word will clean you.
Neno langu litakusafisha. Amen.
The way God cleanses his church is by means of his word.
Njia moja kuipitia Bwana anasafisha kanisa lake ni kwa njia ya neno lake.
Only the word of Jesus
Neno la Yesu Kristo tu.
Not the word of Branham.
Hapana neno la Branham,
Not the word of Brother Frank.
hapana neno la ndugu Frank,
But the word of Jesus Christ.
kwa neno la Yesu Kristo.
Hallelujah. So,
Ni kusema
you don't say, Brother Branham said.
upashe kusema ndugu Branham alisema,
Say, the word of God says.
unapaswa kusema neno la Mungu linasema. Amen.
Not Brother Frank says, but Jesus says.
Hapana ndugu Frank anasema, lakini Yesu anasema. Amen.
Hallelujah. But because these people were good servants of God,
Lakini kwa sababu hawa watu walikuwa watumishi wa Mungu wazuri, nao walituambia
they also told us that we must only believe the word of God,
ya kwamba tunapaswa kuamini tu neno la Mungu.
because it is the word of God that makes us clean.
Amen. Ni kwa sababu ni neno la Mungu ndio linatusafisha.
Hallelujah. And now he's telling his disciples, you are already clean, I assure you.
Amen. Sasa anaambia watu, nyinyi tayari mmekuwa safi, ninawahakikishia.
I assure you.
Ninawahakikishia.
And say amen.
Na mseme amina. Amen.
You are clean.
Nyinyi mmekwisha kusafishwa.
You are clean.
Nyinyi mmesafishwa.
You are clean.
Wewe umesafishwa.
You are clean.
Wewe umesafishwa.
Because of the word that I have spoken to you.
Kwa sababu ya lile neno nimewaambia. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Your neighbors can remember that you are a thief.
Jirani yako anaweza kukumbuka ya kwamba ulikuwa mwizi.
This one was a thief.
Sema huyu alikuwa mwizi huyu.
This woman, she was a prostitute.
Huyu mwanamke alikuwa kahaba.
Yes.
Ndio.
But my sins have been forgiven.
Lakini dhambi zangu zimekwisha kusamehewa.
Amen.
Amen.
God doesn't know that I did that.
Na kwanza Mungu hajui kama nilifanya hivyo.
You remember, but God forgot.
Oh, nakumbuka, lakini Mungu ameshasahau.
Hallelujah. And now I have received his word, and now I am clean.
Amen. Na sasa kisha umepokea neno lake. Na sasa nimekuwa safi. Amen.
Amen.
Because of this, a good example of Christianity
Kwa sababu ya hii, mfano mzuri wa Kikristo,
is an example of the disciples of Berea.
amen, ni mfano wa Wakristo wa Berea, wa Beroya ndio.
Yes, the disciples of Berea.
Wanafunzi wa Beroya, Biblia inasema ya kwamba wa watu,
The Bible says that these people, they were fair-minded.
amen, walikuwa na
Na akili nzuri zaidi.
akili nzuri. Amen.
They were more fair-minded than the disciples of Thessalonica.
Walikuwa na akili nzuri kushinda Wakristo wa Tesalonika. Kwa sababu na kwa sababu gani Biblia inasema?
Because, why does the Bible say that? The Bible is saying this for us,
Biblia inasema hii kwa ajili yetu ili tujifunze kutoka kwao.
so that we can learn from them. Acts chapter 17.
Matendo ya Mitume 17, Biblia inasema
The Bible says that they were more fair-minded
ya kwamba watu walikuwa na akili nzuri, kwa sababu wakati Paulo alikuwa akiwafundisha
because when Paul was teaching them, they were listening very carefully
walikuwa wanasikiliza na umakini wote,
and they were checking very carefully
na walikuwa wanachunguza maandiko
to see if what Paul is saying is true.
ili waone kama ile ambayo Paulo alikuwa akiwafundisha ilikuwa kweli.
Amen.
Amen.
Do you understand that?
Je, mnaelewa hiyo?
To see that, to confirm that Paul knows what he is talking about.
Ili wafikie kuona, kuhakikisha ya kwamba Paulo anajua kile ambacho anazungumzia,
Paul is not talking about his own thinking.
ili wafikie kujua kwamba Paulo hasemi kulingana na mawazo yake,
What Paul is teaching them is according to the scriptures.
lakini ile ambayo Paulo anawafundisha ni inalingana na maandiko matakatifu,
So that nobody will say Paul said
ili kusikuwe mtu yeyote ambaye atakayesema Paulo anasema
or Silas said.
au Sila alisema,
So that everybody can say,
ili kila mmoja afikie kusema Mungu anasema.
God says.
Amen.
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 God says.
Mungu
That is why they were. Let's read that verse.
acha tusome hiyo andiko.
Acts chapter 17.
Matendo 17.
Acts 17.
Matendo 17.
We read verse 11.
Tunasoma mstari wa 11.
These were more fair-minded than those in Thessalonica, in that they received the word with all readiness.
and searched the scriptures daily to find out whether these things were so.
Hao Waberoya walikuwa watu wa bidii zaidi kuliko wale wa Tesalonika, kwa sababu kwa kuwa waliupokea ule ujumbe kwa shauku kubwa na kuyachunguza maandiko kila siku ili kuona kama yale Paulo aliyosema yalikuwa kweli.
Amen.
Amen.
This is very good
Hii ni nzuri sana, ni ya muhimu
for the Christians of Berea,
kwa ajili ya Wakristo wa Beroya,
and it's also very good for us.
na tena ni mzuri kwa ajili yetu.
When you believe the word of God, you must be sure that it is the word of God.
Wakati unaamini neno la Mungu, unapaswa kuhakikisha ya kwamba ni neno la Mungu.
Don't just go and say, Brother Baseme said.
Wewe usiende tu na kusema ndugu Baseme alisema.
No.
Hapana.
See if that is the word of God.
Wewe uangalie kama kweli kweli ni neno la Mungu.
Because you must abide in the word of God.
Amen. Kwa sababu unapaswa kukaa ndani ya neno la Mungu.
And Brother Baseme must abide in the word of God.
Na ndugu Baseme naye anapaswa kukaa ndani ya neno la Mungu.
You are a branch.
Wewe ni tawi.
You must remain attached to the vine.
Unapaswa ubaki ukiambatanishwa kwenye mzabibu.
And Brother Baseme should not cut you from the vine.
Na ndugu Baseme hapaswi kukukata kutoka kwenye mzabibu,
Brother Baseme is also a branch.
kwa sababu naye ni tawi,
And he must also be attached to the vine.
naye anapaswa kuambatanisha kwenye mzabibu.
Hallelujah.
Amen.
So they were checking.
Kusema walikuwa wanachunguza,
They were scrutinizing the scriptures.
walikuwa wanachunguza maandiko.
Church of God, don't be afraid.
Kanisa la Mungu, msiogope.
When you don't understand something,
Wakati hauelewi kitu, uliza swali.
ask the question. Ask the question.
Uliza swali.
And these people who come to preach here,
Na hao watu ambao wanakuja kuhubiri hapa, waulize maswali zenu,
ask them your questions. Because they are not allowed to come and say everything here they want.
kwa sababu hawaruhusiwi wafike na waseme kitu chochote hapa.
Only the word of Jesus must be spoken here.
Amen. Neno la Yesu Kristo tu ndio linapaswa kuhubiriwa.
If you don't understand, ask the question.
Na kama mwelewe, uliza swali.
If you don't know where it is written, ask where it is written.
Na kama haujui mahali gani inaandikwa, uliza inaandikwa wapi.
Hallelujah.
Amen.
That is it. Otherwise, we are doing things in vain.
Ndio ile, isipokuwa hilo. Sasa unakuta isipokuwa hilo utakuwa ukifanya mambo kwa bure.
If it's not like that, I will preach in vain.
Kama sivyo, nami nitakuwa nikihubiri kwa bure, na utakuwa ukikuja hapa kwa bure,
You will come here in vain. You will pay your transportation in vain.
utakuwa unalipa fare yako kwa bure.
Hallelujah.
Amen.
Without him, we cannot do anything.
Bila yeye hatuwezi kufanya kitu chochote.
Without Jesus, we cannot do anything.
Bila Yesu hatuwezi kufanya kitu chochote.
Nobody can do anything.
Hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote, na yeye chochote anaweza kufanya.
And whatever he does, you can do something because you have a talent.
Unaweza kufanya kitu kwa sababu una karama ama zawadi.
You were born with a talent.
Ulizaliwa na karama,
Like Moses was born with a talent.
kama vile Musa naye alizaliwa na karama,
Like Paul was born with a talent.
kama vile Paulo alizaliwa na karama.
But those talents are not good enough
Lakini hizo karama hazitoshelee
unless they have been cleaned by the word of God.
isipokuwa kwanza zimesafishwa na neno la Mungu.
If you have a ministry, it must be cleaned by the word of God.
Kama una huduma, inapaswa kusafishwa na neno la Mungu.
If you speak in tongues, your gift must be cleaned by the word of God.
Kama unasema kwa lugha, hiyo karama yako inapaswa kusafishwa na neno la Mungu.
So the word of God is top.
Ni kusema neno la Mungu liko juu
And the word of God controls all the ministries.
na neno la Mungu linatawala huduma zote.
The word of God controls all the gifts.
Neno la Mungu linatawala zawadi zote. Amen.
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 Otherwise, Paul says, even if I can speak in tongues like an angel,
Isipokuwa ile, Paulo anasema hata kama nitasema lugha za malaika,
even if I can give my body as a sacrifice,
hata kama naweza kutoa mwili wangu kama vile dhabihu, kama sina hiyo upendo,
if I don't have that love, that love which is attaching me to the vine,
hiyo upendo ambayo inaniambatanisha kwenye mzabibu,
I am only making noise.
mimi niko mtu wa kuleta tu fujo hapo, naleta fujo tu.
Amen.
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 And there are many people who make noise in churches.
Na kuna watu wengi ambao wanaleta fujo katika kanisa.
You can go to study.
Unaweza enda kusoma, na wakati unaenda soma
And when you go to study, you come with a lot of knowledge.
unakuja na ujuzi mingi sana.
Your knowledge must be cleaned by the word of God.
Ujuzi wako, amen, linapaswa kusafishwa na neno la Mungu.
If you come with knowledge here, which is not cleaned by the word of God,
Kama unakuja hapa na ujuzi wako ambao hausafishwi na neno la Mungu,
you are only making noise.
hapo tu utakuwa ukileta fujo tu.
Hallelujah. You can sing in the choir because you studied the guitar, because you know how to play the piano, and we can enjoy the music.
Unaweza kuimba katika kwaya kwa sababu ulijifunza jinsi ya kupiga gitaa, kwa sababu unajua jinsi ya kucheza na piano, na unaweza hata kujua nyimbo.
But if that has not been cleaned by the word of God,
Lakini kama hiyo yote ilikuwa haijasafishwa na neno la Mungu, unaleta tu fujo.
they are only making noise. So there are many choirs around there that are only making noise.
Ni kusema kuna kwaya nyingi hapa karibuni, lakini zinaleta tu fujo.
Hallelujah. There are many preachers who only make noise.
Kuna wahubiri wengi ambao wanasumbua.
You can come in a tie.
Unaweza kuja umevaa tai, unakuja umevaa suti,
You can come in a suit. And the believers see that you are very well dressed.
na waamini wanaona umevaa vizuri,
And you can speak in a very good language.
na unaweza kutumia lugha nzuri, lakini unaleta fujo tu.
But you are only making noise. So the word of God is top.
Ni kusema neno la Mungu, amen, alo ndio liko juu, liko juu na linatawala kila kitu.
It is top. It controls everything.
Amen.
It is controlling everything
Linatawala kila kitu,
to see if everything is done, is well, is good.
kuhakikisha kama kila kitu kimefanyika vizuri.
What you are doing, you are doing it for God.
Ile ambayo unafanya, je, unaifanya kwa ajili ya Mungu?
So the word of God will check
Sasa neno la Mungu litachunguza
if what you are doing is according to the word of God.
kama ile ambayo unafanya linalingamana na neno la Mungu, na kisha litasema vema, hii ni sahihi.
God will say, yes, that is all right. If what you are doing, even if it is giving us some pleasure,
Na kama ile ambayo unafanya kama tu inatupatia hata kama linatupatia kufurahi kwa hanasa, lakini kama halilingamani na neno la Mungu, hiyo ni fujo.
hata kama, if it's not according to the word of God, it is noise.
Amen.
It's noise.
Ni fujo tu.
Hallelujah.
Amen.
You know,
Unajua
Paul is saying to Timothy,
Paulo anamwambia Timotheo,
and this is for us who preach.
na hii ni kwa ajili yetu kuhubiri hiyo.
For us who preach.
Ni kwa ajili yetu sisi ambao tunahubiri.
And may the Lord help us.
Na Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
Because the Paul is saying that some people who want to be teachers,
Kwa sababu Paulo anasema kuna watu ambao wanataka wao walimu,
they want to teach, they want to explain.
wanataka wafundishe, wanataka wafasirie,
And by wanting to teach,
na kwa kutaka kufasiria ama kufundisha
they go beyond what is written
wanaenda mbali ya yale yaliyoandikwa,
because they want you to believe
kwa sababu wanataka muamini ile ambayo wanaamini.
what they believe. And Paul is saying, even when they can affirm with confidence,
Na Paulo anasema hata kama wanawahakikishia na ujasiri wote, ndio vema, na ujasiri wote,
yes, with confidence, they are affirming things that they do not understand.
lakini wako wanawahakikishia mambo ambayo hawaelewe.
Amen.
Amen.
Verse 7. 1 Timothy 1 is talking about that.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza
I'll read just verse 7 because of time.
tasoma tu mstari wa 7 kwa sababu ya muda.
Desiring, 1 Timothy 1,
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7.
verse 7, desiring to be teachers of the law, understanding neither what they say, nor the things which they affirm.
Wanataka kuwa walimu wa sheria, lakini hawayajui mambo yale wanayosema, wala hayo wanayoyatumainia kwa udhabiti.
Amen.
Amen.
Do you know, sometimes people affirm things that they do not understand.
Unajua, wakati wengine watu wanafikia kuhakikishia mambo ambayo hawaelewi hata.
May the Lord help us.
Na Bwana atusaidie.
And When Paul is saying,
Na wakati Paulo anasema,
who is Paul?
Paulo ni nani?
Who is Apollos?
Apolo ni nani?
Who is Cephas?
Nani? Kefa ni nani?
We are only servants of God.
Sisi ni watumishi tu wa Bwana.
Is Christ divided?
Je, Kristo amegawanyika?
That is the preoccupation.
Hiyo ndiyo kuhusika, hiyo tunahusika na hiyo.
We should not be people who are behind people.
Amen. Hatupaswi kuwa watu ambao wako nyuma ya watu wengine.
We must all be behind Jesus Christ.
Sisi sote tunapaswa kuwa nyuma ya Yesu Kristo,
And the preacher must bring you behind Jesus Christ.
na mhubiri anapaswa kuwaleta nyuma ya Yesu Kristo.
Elijah,
Eliya
in the ministry of John the Baptist,
katika huduma ya Yohana Mbatizaji
had to prepare people to receive Jesus Christ.
alipaswa kutayarisha watu ili wampokee Yesu Kristo.
And when John the Baptist,
Na wakati Yohana Mbatizaji
who was acting with the spirit of Elijah,
ambaye alikuwa anatenda kazi na roho ya Eliya,
when he saw Jesus Christ,
wakati alimuona Yesu Kristo
he told people, now you see the Lamb of God who cleanses the sin of the world.
aliwaambia watu, tazameni mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Amen.
He did not say, some of you can go to him and some of you can follow me.
Hakusema wamoja wanaweza kufuata na wengine wanabaki nami, hapana.
His ministry was to prepare people to receive and to follow Jesus Christ.
Huduma yake ilikuwa kutayarisha watu wapokee na kumfuata Yesu Kristo.
And once he showed Jesus Christ to the people,
Na wakati tu alionyesha watu Yesu Kristo,
he had fulfilled his ministry.
alikuwa ametimiza huduma yake.
Amen.
Amen.
He had fulfilled his ministry.
Alikuwa ametimiza huduma yake. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nothing more.
Na hakuna zaidi ya ile.
And if you see the first Elijah
Na ukiona Eliya wa kwanza
that is spoken about in the book of Kings,
ambaye anazungumziwa katika kitabu cha Wafalme, Eliya Mtishbi, shabaha yake ilikuwa kusema
Elijah the Tishbite, his purpose was to say, let people know today
acha watu wajue leo
who is the true God.
kwamba Mungu wa kweli ni gani.
And he told people,
Na aliambia watu,
if Baal is God, follow Baal.
kama Baali ni Mungu basi mumfuate,
But if the God of Abraham is the true God, follow him.
na kama Mungu wa Ibrahimu ndiye Mungu wa kweli naye mumfuate basi.
There was no share for him.
Hakukuwa nafasi yake ndani ya.
He didn't say, I also have my own share.
Hakusema na mimi nina nafasi yangu.
Let people know who is the true God
Alisema acha watu leo wajue ni nani Mungu wa kweli,
and let them follow the true God.
na acha watu wamfuate Mungu wa kweli.
Hallelujah.
Amen.
In the book of John chapter 5, sorry, 15.
Katika kitabu cha Yohana sura 5 sura 15, turudilie Yohana 15,
Let's go back to 15. Because we are talking about abiding.
kwa sababu tunazungumzia kuhusu upendo wa yani kuambatanisha watu,
To abide by God.
kuambatanishwa na Mungu,
To abide by the word of God.
yani kuambatanishwa na neno la Mungu.
The relationship must be with God.
Ni kusema uhusiano unapaswa kuwa pamoja na Mungu.
Yes, the relationship must be with God.
Amen. Hiyo uhusiano wetu unapaswa kuwa pamoja na Mungu.
Here, when we go to verse 14.
Hapa mstari wa 14.
Verse 14 is saying this.
Mstari wa 14 inasema,
You are my friends if you do whatever I command you.
ninyi ni rafiki zangu mkifanya ile
Amen.
Amen.
And he goes on to say, no longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing.
Na anaendelea akisema,
But I have called you friends, for all things that I heard from my Father, I have made known to you.
siwaiti ninyi watumishi tena, kwa sababu watumishi hawajui bwana wao analofanya, bali nimewaita ninyi rafiki, kwa maana nimewajulisha mambo yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu.
Amen.
Amen.
This part here is talking about a promotion.
Hii shairi inazungumzia kuhusu kupanda cheo.
Yes, a promotion.
Ndiyo, kupanda cheo.
You are a servant, you are here.
Yaani ulikuwa mtumishi, ulikuwa hapa,
But he's saying you cannot stay to be a servant.
kisha anasema huwezi kuendelea kubaki mtumishi,
Because sometimes we are boastful because we say, I'm a servant of God.
kwa sababu saa zingine tunajitapa, tunajisifu kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu.
I'm a servant of God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ndiyo, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes, you are a servant of God. So you are only servant of God.
Ni kusema huko tu mtumishi wa Mungu.
He has said that you must be promoted.
Na anasema unapaswa kupandishwa cheo.
And the promotion,
Na kupandishwa cheo
you must be called a friend of Jesus Christ.
unapaswa kuitwa sasa rafiki wa Yesu Kristo.
If you are only a servant of God,
Ni kusema kama wewe ni mtumishi tu ni vema, ni sawa, lakini haitoshi.
it is okay, but it's not good enough.
Si vizuri zaidi.
Yes, haitoshi.
Ndiyo, haitoshi kabisa.
You must be promoted.
Unapaswa kupandishwa cheo, na hiyo kupandishwa cheo unapaswa kupuliziwa.
And the promotion, you must aspire to get the title of friend of Jesus Christ.
Unaweza kutarajia kuitwa rafiki wa Yesu Kristo.
You are my friends if you do whatever I command you.
Ninyi ni rafiki zangu mkifanya lile ninayowaamuru.
Amen.
Amen.
Verse 10 is saying, if you keep my commandments, you will abide in my love. Verse 10.
Mstari wa 10 nasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
If you keep my commandments,
Mkizishika amri zangu
you will abide in my love.
mtakaa katika pendo langu.
You must keep the word of God.
Unapaswa kushika neno la Mungu.
The church of Christ must keep the word of Christ.
Kanisa la Kristo linapaswa kushika neno la Mungu.
What we say must be according to the word of God.
Ile ambayo tunasema inapaswa kulingamana na neno la Mungu.
What we do must be according to the word of God.
Ile ambayo tunafanya inapaswa iwe sawa sawa na neno la Mungu.
If we speak according to the word of God
Na kama tunasema sawa sawa na neno la Mungu na tunatenda sawa sawa na neno la Mungu,
and we act according to the word of God, then we can abide in his love.
na hapo tunaweza kukaa ndani ya upendo wake.
The question is to abide in God's love.
Hapo inahusu kukaa ndani ya upendo la
And God's love is binding.
na upendo wa Mungu ni upendo wa kuambatanisha.
It is binding.
Ni upendo wa kuambatanisha.
What binds Jesus Christ with the Christian
Ile ambayo inaambatanisha Yesu Kristo na Wakristo ni neno la Kristo.
is the word of Christ. That is the cement.
Hiyo ndio cement ambayo inatuunganisha.
That is the cement.
Ndio cement inatuunganisha.
If the church abides in the word of God,
Kama kanisa linakaa ndani ya neno la Mungu,
then that church is binding with Christ.
sasa hilo kanisa linaambatanishwa na Kristo.
The word of God is what binds a church with Christ.
Amen. Neno la Mungu ndio kile ambacho kinaambatanisha kanisa na Kristo.
Amen.
Amen.
That is the cement.
Ndio cement hiyo.
That is the glue.
Hiyo ndio glue ambayo inatuunganisha.
The glue.
Amen.
The glue is the word of God.
Amen. Ni neno la Mungu.
That is why it's good to scrutinize.
Amen. Na ndio kwa maana ni ya muhimu sana kuchunguza maandiko.
Amen.
Amen.
Yesterday, there's one brother who sent me a message, a video message
Kuna ndugu mmoja alinitumia video, ujumbe mmoja, lakini ilikuwa ni video ikionyesha ndugu mmoja
showing one brother who was asking for forgiveness to the whole world.
ambaye alikuwa anaomba msamaha kwa dunia nzima.
And this brother has been teaching the word of God since 1982.
Na huyu ndugu alikuwa anahubiri neno la Mungu tangu mwaka 1982.
Many of you guys were not born yet.
Wengi miongoni mwenu walikuwa hawajazaliwa bado.
And he was saying that in 2020,
Na alisema katika mwaka wa 2020,
that means 4 years ago,
sasa ni kusema kunapita miaka 4,
he said something.
alisema kitu fulani,
And what he said, it is recorded.
na kile ambacho alisema ilikuwa lilirekodiwa ama linarekodiwa.
And I think brothers, maybe some brothers or some sisters went to him and said, you said this.
Na nafikiri wandugu na wadada wamoja walienda kwake wakamwambia ulisemaka hivi.
He said that Brother Frank will not die,
Yeye ndo alisemaka kwamba ndugu Frank hatakufa
that the Lord will find him alive.
na Bwana atamkuta akiwa hai.
And he said that he was saying this with a lot of confidence.
Na aliyesema kwamba alikuwa anasema hiyo mambo na ujasiri mwingi,
And he was asking for forgiveness.
na alikuwa aliomba msamaha.
He says, everybody who has listened to this,
Na alisema kila yeyote ambaye alikuwa alisikiliza hiyo maneno nilisema, tafadhali munisamehe.
please forgive me. And this is really something good.
Na hii ni kitu kabisa kizuri hapa kwa ajili ya huyu ndugu kuwa na hiyo bidii
For this brother to have that courage to ask for forgiveness, and this is also recorded.
kuomba msamaha, na ile nayo ilirekodiwa,
And the Lord of heaven has listened to this brother.
na Bwana wa mbinguni alisikiliza huyu ndugu,
And I believe God has forgiven him.
na ninaamini ya kwamba Mungu alimsamehe.
This is to say, what we say and what we do must be testified by the word of God.
Hii ni kusema ile ambayo tunasema na ile ambayo tunafanya inapaswa kuwa nimeshuhudiwa na neno la Mungu.
My thoughts have nothing to do with your souls.
Amen. Mawazo yangu haina kitu cha kufanya pamoja na nafsi zenu,
My thoughts have nothing to do with the church of God.
na mawazo yangu haina kitu cha kufanya pamoja na kanisa la Mungu.
May the Lord God help us.
Na Bwana Mungu atusaidie. Amen.
The word of God is the glue that links a Christian with God.
Neno la Mungu ndiyo hiyo glue ambayo inaambatanisha Mkristo na Mungu.
The word of God is what is cleansing all of us.
Na neno la Mungu ndio lile ambayo linatusafisha.
For this church to be connected in a binding love with God,
Kwa ajili hii kanisa iambatanishwe na Mungu,
we must only believe the word of God here.
tunapaswa kuamini tu neno la Mungu hapa.
Amen.
Amen.
And he is saying,
Na anasema
I have made known to you everything I know
niliwajulisha kwenu kila kitu ambacho najua,
that is necessary for you to know.
ambayo ni ya muhimu kwenu kuyajua.
I am not hiding anything to you.
Mimi sifichi kitu kwenu.
Amen.
Amen.
And because he's not hiding anything for us,
Na kwa sababu hafiche kitu kwetu,
he says, now if you keep my word,
sasa anasema mkishika neno langu,
I've told you everything that you need to know.
nimewaambia kile kitu ambacho mnahitaji kujua.
If you keep everything that I have told you,
Sasa kama unashika kila kitu ambacho niliwaambia,
you are not only servants,
nyinyi hamtabaki kuwa tu watumishi,
but you will be promoted to the title of friends.
lakini mtapandishwa cheo hadi muitwe marafiki zangu.
Because friends know what the master is doing.
Kwa sababu rafiki wa Bwana anajua kile ambacho Bwana wake anafanya,
And the friend acts according to what the master is saying.
na warafiki wanatenda kazi kulingana na kile Bwana anasema.
Hallelujah.
Amen.
We must aspire to this promotion.
Tunapaswa tarajia kupandishwa cheo kama hivi.
Amen.
Amen.
We must aspire for this promotion.
Tutarajie kupandishwa hiyo cheo.
So don't say, I'm a servant of God.
Kusema useme mimi ni mtumishi wa Mungu.
God wants you to say, I'm a friend of God.
Mungu anataka useme mimi ni rafiki wa Mungu. Amen. Amen.
Amen. So being servant is there.
Kusema kuwa mtumishi ni chini sana.
There are so many servants there.
Kuna watumishi wengi nao huku nje.
There are so many servants there.
Kuna watumishi wengi huku nje.
Even Pharaoh was a servant of God.
Hata Farao naye alikuwa mtumishi wa Mungu.
All the presidents are servants of God.
Marais wote ni watumishi wa Mungu.
All the judges are servants of God.
Na waamuzi wote nao ni watumishi wa Mungu.
All the medical doctors are servants of God.
Madaktari wote nao ni watumishi wa Mungu.
Yes.
Yes, ndio.
All those pastors are servants of God.
Hao wachungaji wote ni watumishi wa Mungu.
All the governors are servants of God.
Nao maliwali wote ni watumishi wa Mungu.
Joe Biden is a servant of God.
Joe Biden naye ni mtumishi wa Mungu.
Putin is a servant of God.
Putin naye ni mtumishi wa Mungu.
Tshisekedi is a servant of God.
Tshisekedi naye ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
But we must aspire to be friends of God.
Lakini tunapaswa kutarajia kuwa rafiki za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I will stop here.
Tasimamia hapo.
God bless you.
Mungu awabariki. Amen.